Tuko hoteli moja nzuri kabisa, hoteli ya kuvutia yenye mandhari ya kupendeza, inaitwa Olzadia. Hawa ni wamoja wa watu washirika wetu wa Global TV, watu ambao wanatupa sapoti kubwa sana endapo tunapokuja Zanzibar, malazi na kila kitu. Leo wamefungua kitu chao kizuri ambacho waziri leo na waziri wa nishati, maji na madini Shaibu yuko hapa na yeye kuja kushuhudia uzinduzi mzuri kabisa wa hoteli hii ya kisasa Olzadia.
Madini.
Hapa yuko Dickson pamoja na mke wake. Ongera.
Asante sana.
Ongera Dickson.
Oh, asante sana.
Nataka uzungumzie kidogo kuhusu uzinduzi huu na nini ambacho watu watakipata hasa hapa.
Asante ndugu mtangazaji na ndugu ripota wetu.
Nakushikia.
Nafikiri hii hadithi bado inaendelea, inaitwa episode. Na hii episode ya pili, hii ni babu kubwa.
Hii babu kubwa.
Nasema hii ni babu kubwa kwa sababu maandalizi na tulivyojiandaa tunaenda kufanya biashara nzuri kwa ajili ya watalii wetu.
Aha.
Yeah.
Na nataka kufahamu kwa sababu leo ndio siku ya kwanza mmefungua. Je, tayari watalii wameshafika hii sehemu?
Hapa shakuwa full. Na wengine niwaambie hapana, sina nafasi, labda mwakani. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba watu wameitikia vizuri.
Aha.
Tuko na viongozi wa serikali, tuko na viongozi wa serikali za vijiji. Leo mambo yatakuwa mazuri, ni kula, kuenjoy na burudani kwa jumla.
Tumezoea Oleza. Oleza nafikiri ndio imezaa Olzadia. Na ni nini ambacho mmekifanya mpaka mmeweza kupata sehemu nzuri hivi? Ni nini? Yaani unajua kuna watu wengi wanaweza wakaanzisha kitu kikafa, lakini naona nyinyi mnazidi kuendelea kuendelea.
Siri moja tu ambayo inafanya sisi kwani tuendelee, kwanza ni kuchapa kazi, na rais wetu anatuambia kazi iendelee.
Yeah.
Haiwezekani kwamba kazi iendelee na rais ashatoa go ahead kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona kwamba watu wengine tunapata nguvu kutoka kwa viongozi wetu wa serikali ambao wanatushauri na kutupa motisha au moto like kazi iendelee.
Aha.
Sasa mimi ni nani wa kusema kazi isiendelee? Kazi iendelee.
Sisi tunawashukuru Maglobe. Naomba niongee kidogo na mama Orena, naye ataongea kwa ufupi. You can say something.
Yes, I can say something. We are so happy to open a new and next hotel, Olzadia. And we have today beautiful people by opening, and we would like to present the Zanzibar in the best light of the sun, because Zanzibar is beautiful and tourists need to just coming and enjoy.
Okay. Thank you. Basi mpenzi mtazamaji wa Global TV, tunakuambia kwamba mambo ya Olzadia bado yanazidi kuendelea na hapa wanasema hakuna kulala.
Kazi iendelee, hapa hakuna kulala, party after party.
Global TV tuko hapa kuhakikishia kwamba tunakupa kila kitu, lakini usisahau basi Zanzibar ni sehemu nzuri ya kupumzika pamoja na family. Mwenyewe anakuambia hapa kwamba tayari iko full. Na maana mpaka lini?
Mwakani.
Haya basi mtazamaji wa Global TV, tutaenda kuangalia vitu vingine vinavyoendelea, lakini pia tutaweza kuja kupata nafasi ya kuongea na waziri, ataweza kutuambia na yeye ameionaje hii sehemu. Kama sisi tunavyoiona inapendeza na kuvutia. Hata wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri utakuwa una hamasa ya kufika Olzadia. Uko na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Mayunga. Endelea kutazama Global TV, endelea kuangalia uondo kutoka Olzadia.
Kwa hivyo nakwambia
Say she congratulates Mr. Dickson and the whole management of this amazing hotel. Let's clap for Mr. Dickson and all the people right here who made it possible these events. Yes, this is what she said.
karibuni Michamvi, kijiji kilichotulia, kiko shwari. Kwa hivyo nakuambieni wageni wetu nyote karibuni hapa Michamvi.
Say welcome all our guests to Michamvi area, one of the coolest places in the island of Zanzibar. Yes.
Kwa naomba kiongozi wetu alokuja katika hoteli yetu leo hii, sisi hapa Michamvi tuna changamoto nyingi, ikiwemo changamoto ya mwanzo ya maji. Maji hapa petu hatuna, kama mnavyojua maji tuliokuwa tunayo ni makali, sio maji ya kunywa. Msiambiwe ka hatuna mkaona labda hakuna maji moja kwa moja. Maji tuliokuwa tunayo sio maji safi na salama. Na jengine, changamoto nyingine tuliokuwa tunayo hapa, umeme kwetu sie hafifu, unawaka ukazima. Kwa hivyo mambo mengi yanaharibika kutokana na umeme hafifu. Na changamoto nyingine hii kwa mgeni rasmi, namwambia kuwa bili la maji kila mwezi tunalitoa bili, lakini maji hatuna. Watu sasa ikafika mwisho wa mwezi wanatudundia, ikafika tarehe 26 tu unadundiwa, unadaiwa kiasi fulani. Lakini maji mwaka wa tatu huu kuingia huu mwaka 2024, tunasema mwaka wa tatu hatujapata maji. Na
So, asante Sana madam.
Katika meneja hoteli hii tunaomba ajira kwa vijana wetu. Kuna vijana wetu wengi hawana ajira, wengine wanataka trainee. Lazima tupate vijana wa nyumbani hapa hapa kijijini waje waajiriwe hoteli hii, manake maneno ya Swahili husema mgeni na mwenyeji, mwenyeji apewe heshima kuliko mgeni. Kwa hivyo asije akatusahau katika ajira hapa kwenye hoteli. Asilimia kama pana 100%, basi 65% ziwe za wenyeji, wageni 45%, 35%.
Asante sana, asante sana mheshimiwa. Asante sana. That was our village ward leader, Madam Sheha. Asante sana mama, tunakushukuru sana na karibu sana hotelini kwetu, siku zote tuko tayari kusikiliza. Asante sana mheshimiwa, umekusikia, watu wote wamekusikia.
Haya.
Asante sana, welcome.
La mwisho namshukuru mama yetu Olena kwa kutufungulia hoteli hii, na tuko bega kwa bega. Asije akatuacha mkono kama tulivyokuwa tunaye mwanzo, tuwe naye mpaka tumalize kufungua hoteli.
Yes, thanks a lot, Madam Olena, as well, for having us here and make this thing possible. Let's clap for Madam Olena and our village leader. Yes. Tupige makofi mengi sana.
Haya, asante.
I am so happy that we have a sheha, a woman. It's not, doesn't matter it's a woman or a man, but we can talk, we can sit together, and we have a lot of problem in that village, but just we don't give up. We go to sheha and we found a solution for some resolution, and I hope also government hear us. And we are far away, we are at Michamvi, but we are here, and they do it a lot. I know it's a not easy way, but we need to develop the country for the tourism and to live pamoja. Yeah, there's not only tourism, it's also the local people. They need even light and maji and simple things. And sometimes we doesn't get, it's okay, but better we have. Yes? Yeah.
Thank you so much, Madam Olena. God bless you.
Kwa niaba ya familia yangu na kampuni yangu ya Rubalisho Company Limited, napenda kuwatambua wageni waalikwa kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara, Sheha wa Shehia Michamvi Bi Hadija Dude, mkurugenzi wa waendeshaji wa utalii Zanzibar, wafanyakazi wa Oleza na Olezadia Boutique Hotel, waandishi wa habari, mafundi na mainjinia wote ambao walishirikiana na mimi kwenye ujenzi wa hii hoteli yetu, jamaa na marafiki na wageni kualikwa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutanisha leo siku hii special. Uzinduzi huu wa hoteli ya mpya ya Olezadia Boutique Hotel una mambo mengi sana. Pili, ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zake za kuweza kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji wa Zanzibar. Tatu, ndugu mgeni rasmi, napenda kutoa shukrani za dhati kwangu na kwa binafsi kwa kukubali mwitikio huu kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo. Tunatambua uzito wa ukubwa wa majukumu yako, lakini nashukuru sana kuweza kujumuika na sisi katika siku ya leo. Nne, ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee napendelea kumshukuru mke wangu Olena kwa shughuli zangu zote ambazo alikuwa bega na bega na mimi. Kama unavyojua ujenzi si kitu kidogo. Ujenzi ni kitu ambacho unatakiwa ujitoe na uhakikishe kwamba muda wako hata wa familia unapungua kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine ya ujenzi. Nne, ndugu mgeni rasmi, Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa wafanyakazi wote wa Oleza ambao ni hoteli yetu ya mwanzo na Olezardia, familia, ndugu jamaa na marafiki, waandishi wa habari, waendesha utalii wa Zanzibar ambao tunaita tour operators, na wageni waalikwa kwa maandalizi mazuri na kuitikia wito huu maalum leo. Historia ya Olezardia Boutique Hotel. Kabla ya kufikiria kujenga hapa tulipo, ambao leo tumepata chakula na vinywaji na kusherehekea, tulianza na Oleza Boutique Hotel ikiwa na vyumba 4 vya kulala wakati wa kipindi kigumu sana cha corona, ambacho kila mtu alikuwa hawezi kufanya chochote bali kufikiria corona. Lakini sisi kama kampuni tulijitahidi kusema kwamba hatuna muda wa kupoteza, kazi iendelee. Tuliendeleza kazi ili tuweze kutimiza majukumu yetu. Maandalizi ya Olezardia tunayazindua leo yalianza mwezi Februari mwaka jana 2023, na matumaini yetu yalikuwa ujenzi ungechukua miezi 6 hadi kukamilika kwake. Changamoto mbalimbali kutia ndani hali ya hewa, upatikanaji wa vifaa, wakati mwingine tunahitaji kifaa kimoja kwa ajili ya kumaliza kazi leo, ilituchukua zaidi ya siku 2-3 hadi wiki. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilitufanya tuweze kuchelewa katika ujenzi wetu. Ndugu mgeni rasmi, tuna furaha kubwa sana leo ni siku maalum ambayo ni ya historia, tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, siku ya kipekee. Tumekusanyika sote pamoja na viongozi wa serikali, wafanyakazi wa kampuni pamoja na wageni waalikwa kushiriki hafla hii ya uzinduzi wa hoteli yetu mpya ya Olezardia. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la kuzindua na kuitangaza kimataifa hoteli yetu ya Olezardia kwa wageni wote wanaotarajia kuja kwa ajili ya kutembelea hoteli yetu. Kuna aina nyingi ya utalii, aidha inaweza kutembea au kutalii au kikazi, au weza kufika hapa kwa ajili ya huduma mbalimbali za malazi au utalii. Ndugu mgeni rasmi, hoteli yetu ina hadhi ya nyota 5, ina jumla ya vyumba 4 vikikamilika vyote, vikiwemo vya hadhi ya presidential, na mandhari nzuri ya kuvutia iliyo karibu kabisa na beach nzuri. Tunatoa huduma nzuri za chakula, malazi na burudani kwa ajili ya wageni wetu wa ndani na nje ya taifa letu. Hivyo tunakaribisha wageni wote leo hapa Olezardia Boutique Hotel. Sema kabla sheha wa kijiji chetu na umeme, na hivi vyote nafikiri viko chini ya wizara yako mheshimiwa. Hatuna maji ya bomba kwa sehemu kubwa ya eneo letu, lakini pia tuna changamoto ya kukatika katika kwa umeme mara kwa mara. Na pia kama alivyosema mheshimiwa sheha, pia hata tukipata umeme voltage inakuwa iko chini sana, kuweza kwamba huwezi kuweka kitoweo kama anavyosema huku Zanzibar, kitoweo kinaweza kuharibika kwa sababu ya umeme voltage ndogo sana, hivyo kupelekea changamoto kwenye uendeshaji wa hoteli zetu. Tunaiomba wizara yako itusaidie kutatua changamoto hizi kubwa ili tuweze kuendelea na biashara kwa gharama nafuu na kupata faida, kwa sababu kila biashara inatakiwa kuwa na faida, na kama biashara haina faida inakuwa sio biashara. Kwa sababu mbali na biashara, kama sisi wawekezaji tuna jukumu moja kubwa la kuweza kukusanya kodi kwa kila mmoja ambaye anaweza kuja hotelini kwetu. Nashukuru kwamba sasa hivi serikali inashirikiana na sisi vizuri kuhusu ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo naomba katika mambo ambayo tumeweza kuyaomba kwa mheshimiwa tuweze kusaidiwa ili tuweze kufanya biashara vizuri. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, Olezardia Boutique Hotel imejengwa kisasa na ubora wa hali ya juu.
Nafikiri tumezunguka pamoja kwenye vyumba vyetu na mazingira yote ya hoteli yetu, umeona mwenyewe na nafikiri jibu nalo. Tunajivunia fukwe nzuri. Michamvi ina mazingira mazuri sana ya uwekezaji, kwamba mfano tuna mangrove nzuri sana ambazo zinazuia mmomonyoko wa udongo na kutunza fukwe zetu. Tuna sunset ambayo tunaiona mpaka mwisho wa jua linapozama, ambayo inakuwa kivutio kikubwa kwa watalii, wanafurahi kuona kwamba siku inaisha na wao wanaiona ikiwa hapa hapa Michamvi. Pili, tuko na beach nzuri sana na bahari ambayo haina upepo mkubwa ambao asilimia kubwa tuna enjoy sana. Kwa hiyo hivi ni vivutio vikubwa sana ambavyo vilituvutia sisi kama wawekezaji, na nafikiri sio sisi tu, kuna watu wengi wanahitaji kuwekeza katika kijiji chetu, lakini wanahitaji kuboreshewa baadhi ya mambo moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tunaomba katika maombi yetu utusaidie Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Madini na Maji. Asante sana Mheshimiwa, karibu.
Let's clap for our chairman. Thank you, Mr. Chairman. Asante sana my brother.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Asante sana ndugu mkurugenzi Lubarisho Company Limited, ndugu Dickson na Beolena mke wa ndugu Dickson, Sheha wa Shehia Michamvi Bi Khadija, wafanyakazi wa Oleza na Olzadia Boutique Hotel, ndugu wanahabari, mafundi na mainjinia, wageni waalikwa, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkurugenzi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi huu wa hoteli yetu ya mpya ya Olzadia Boutique Hotel. Ndugu mkurugenzi, leo ni siku muhimu kwetu kwani tunashuhudia mchango wa sekta binafsi katika kuendeleza utalii na uchumi wetu. Uzinduzi wa Olzadia unadhihirisha jinsi sekta hii inavyoweza kutoa ajira, kuvutia watalii na kuchangia ukuaji wa uchumi wetu. Uwepo wa hoteli hii utapelekea watalii kutoka nje na ndani kutalii katika visiwa vyetu na viunga vyake. Kuna vivutio vingi kama Stone Town, Dolphin Tour Kizimbani, Jonzani Forest, Spice Farm, Dolphin Tours Mnemba, Safari Blue Fumba na vivutio vingi vinginevyo ambavyo vinavutia ndani ya visiwa vyetu. Ndugu mkurugenzi na mwenyekiti wa Olzadia Boutique Hotel, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa umiliki na wamiliki wa Olzadia na timu yake kwa uwekezaji huu mkubwa. Serikali inajitahidi kuhakikisha mazingira bora ya biashara na mchango wa sekta binafsi ni muhimu katika kufanikisha malengo haya. Ndugu mwenyekiti, ninatambua ukweli kuwa maendeleo ya sekta yanatokana na mambo mengi ya msingi ikiwemo mazingira mazuri ya miundo mbinu pamoja na sera mzuri zilizowekwa na kutekelezwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, serikali katika kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi inafanya na inaendelea kufanya vitu mbalimbali vikiwemo mazingira bora ya uwekezaji ili kuweka ubora wa uwekezaji wetu kwenye sekta ya utalii nchini.
Ndugu mkurugenzi, na watakia wawekezaji wa Olzadia na timu yake mafanikio makubwa katika safari hii mpya. Natumai Olzadia itakuwa kitovu cha utalii, kutoa ajira na kuleta maendeleo katika jamii yetu. Tupo tayari kuisaidia na kushirikiana nanyi kwa lengo la kuendeleza sekta ya utalii na kukuza ustawi wa nchi yetu. Kabla ya mwisho, nimefurahi kusikia changamoto ambayo tunaweza kuielezea na mipango ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni watoe hofu wakaazi wa Michamvi, lakini vile vile na wawekezaji, mkiwemo mkurugenzi ambaye umewasilisha changamoto kwangu. Nianze na changamoto ya maji. Ndugu zanguni, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuweka mazingira bora ya utalii tayari ina mipango thabiti ambayo ni juzi tu tumeshasaini contract ya kuendeleza. Tumesaini na kampuni ya NEC, National Energy from Oman, kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ya maji na upatikanaji bora wa maji safi na salama. Vile vile kwenye changamoto ya umeme nikiri kwamba miundombinu yetu ambayo iko katika mkoa wa Kaskazini ni chakavu, lakini serikali vile vile inafanya juhudi na tayari tumeshasaini contract na kampuni ya Novavis kutoka nchini Marekani kwa ajili ya kuendeleza miundombinu hiyo. Ndugu zanguni, ni watoe wasiwasi. Sambamba na yote hayo, Zanzibar tumeshajiandaa kuja na miundombinu bora zaidi ya kutoa umeme kwa kutumia bwawa la Mwalimu Nyerere la hydropower. Umeme tutatoa wa megawatts 200 ambao utakuwa na ukubwa wa kilovolts 240 kutoka pale Kiromoni na kuja Zanzibar. Lakini vile vile ndani ya kurekebisha hilo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina mradi ambao tunaita jina la Zesta. Mradi huo utajenga 100 km ambao utakuwa na line ya 132 kV kilovolts. Hili ni kudissolve kabisa suala hili la drop voltage. Kwa hiyo ni watoe hofu, sio muda mrefu mtaweza kuenjoy umeme uliokuwa mzuri, na tutaimarisha kuweka gridi yetu iwe stabilize ili muweze kupata umeme wa uhakika. Niwaombe ndugu wananchi, kupitia sheha wa shehia hii, pale ambapo imetokezea changamoto ya upatikanaji wa bili za malipo ya maji, msisite kuwasiliana na ofisi yangu. Lakini nipende tukuambia kwamba maji tutapoyachangia ndio ambapo tutapata kujenga huduma hiyo bora, na pale ambapo utahisi umepata bili iliyokuwa haina mpangilio, usisite kuwasiliana na ofisi yetu ili tuweze kutatua changamoto hiyo. Kabla kumaliza kabisa, ni washukuru wageni waalikwa wote ambao umefika Zanzibar. You are always welcome to Zanzibar. Ni beautiful island. Muweze kufika hadi Pemba, mkatembelee muone visiwa vya Zanzibar vinavyovutia, vilivyokuwa vina bichi nzuri, na vile vile mkaone vivutio mbalimbali ikiwemo kama tulivyotaja Dolphin, lakini vile vile mufike Stone Town Zanzibar ili muzidi kuona kisiwa cha marashi ya karafuu. Baada ya hayo, nitamke rasmi kwamba hoteli hii ya Olzadia Batik Hotel leo tumeifungua rasmi. Asante sana.
Let's clap, let's clap, let's clap. Thank you so much, Honorable Minister.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, Elimu na ujuzi ni msingi imara.